Yeah.
Mm.
Historia yako ndio ungeandika hapo.
Ah, mimi nafikiria unaandika wewe.
Hapana, hapo kweli.
Natakiwa niandike historia gani kama nilikuwa mgonjwa ama vipi?
Yaani lini uligundulika, ulianza kutumia dawa lini, hospitali gani? Hello, nzuri. Nivumilie basi na rekodi kitu hapa sije ikaingia sauti yako. Kiufupi tu nilianza kutumia dawa mwaka fulani hadi nilienda kwa mtaalamu fulani, kwa mtaalamu fulani, sikupata mafanikio. Niliposikia tangazo fulani, nikamfuata T.R.Msigwa, nikaanza kutumia dawa zake kwa muda wa siku fulani, nikapima, ikawa hivi.
Si historia ndefu hiyo.
Ifupishe fupishe tu, ndefu hapa ningekuoja ingekuwa maswali mengi na historia fupi tu. Na ungempa kijana hapo 2000 akakununulia faili, nikaweka kwenye faili yako.
Ah, okay. Ni nafasi ndogo.
Ni nafasi ndogo.
Mm.
Unaweza ukachana hapo kuchukua karatasi.
Nakupa.
Changamoto ya zile ulizokutana nazo katika upande wa dawa zako ulikuwa unatumia,
Mm.
namna gani ulivyoweza kutafuta waganga wa tiba asili, mafanikio, changamoto, yaani mtu nikisoma baadaye nielewe. Hello, mara habari yako? Ah, salama tu. Nipe muda kidogo, nitakuuliza maswali mawili. Nipe kama dakika 15 hivi.
Safari yako karibia au bado?
Haya, ya kwangu mimi iko tayari, lakini watoto wangu nimekuja nao wako hapo. Watoto wangu wawili wao wanatakiwa wakapate passport ya Omani. Sasa ile kitambulisho murur ya kufanya wakifika kule wapate passport ndio bado haijatoka, ndio tunaisubiria ile.
No. Sasa bwana, mimi kupima tena kama utakuwa huko bado huko nchini ni baada ya siku 30.
Mm. Mm. Baada ya siku 30 inshallah.
Kwa sababu bado negative ile ile tu, hakuna mabadiliko yote.
Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah.
Kwa hiyo baada ya mwezi ndio unaweza, kama utakuwa umeondoka, basi utanunua vipimo, utapima. Na kule kuna ofisi yangu mimi,
Hiyo ofisi yako nitaitajia, utanipa namba yako ya simu kwa sababu pia na wagonjwa wengi wa kisukari, sinatibu diabetes pia.
nitakupa namba, utaenda kule watakupima. Dawa zipo pale, dawa zipo Omani.
Mm. Na wagonjwa wengi sana katika family wa kisukari
Kuna ajenti wangu kule. Basi ukifika kule utapotaka kwenda, nitakupa namba.
inshallah.
Haya.